Ni siku 100 tangu Engineer Hersi alipozungumza mbele ya mashabiki wa kikosi cha Young Africans pamoja na wanachama ya kuwa uwanja wa Young Africans upo kwenye hatua za awali sasa mara baada ya kukabidhiwa ile hati yao, na akasema ndani ya siku 100 tutaanza kuona Young Africans wakianza mchakato wa kujenga uwanja wao katika lile eneo la Kaunda. Siku ya jana zimetimia rasmi zile siku 100, lakini bahati mbaya sana kuna baadhi ya vitu ambavyo havionekani kufanyika ndani ya kikosi cha Young Africans. Ile hali rais wa kikosi cha Young Africans akiwa ughaibuni kwenye baadhi ya occasion na baadhi ya shughuli mbalimbali za kimpira, lakini kile alichokiahidi kwa wanachama wa Young Africans kinaonekana kuwa kamzozo. So imebidi nikae chini nijaribu kustructure na kuangalia ni kitu gani ambacho pengine kinaweza kikawa kimesababisha. Hizi ni thought na sio taarifa rasmi. Lakini unajua kujenga uwanja si kama kujenga nyumba yako. In fact hata kujenga nyumba yako sometimes unahitaji kuwa na kibali maalum. Hauwezi ukaondoka hapa tu unaamua kujioteshea nyumba tu unavyotaka. Lazima kuwepo na kibali maalum. So ujenzi wa uwanja pia una procedure zake hadi mradi unaanza kufanyika. Kumbuka Young Africans walikabidhiwa hati mbele ya wanachama wa Young Africans, but hatuko sure kama kila kitu kimekamilika kwenye maandishi na makabidhiano ya physically. Inawezekana pia kuna baadhi ya bureaucracy ambazo zinaendelea huko chini kwa chini ambazo mimi na wewe hatuzijui. So instead of kulalamika na kuwanyoshea kidole viongozi wa kikosi ya Young Africans, it's better tukatoa kauli ya kutaka uongozi wa Young Africans utoe kauli moja, wapi walipofikia, mchakato umefikia wapi, na kama wamekwama pengine tuambiwe kwamba wamekwama kwenye 1 2 3 4 5 6 7. Wakiweza kutoa tafsiri hiyo, nadhani Young Africans wanaweza wakajikuta wapo kwenye safe side kuliko jinsi ambavyo hivi sasa mambo yanavyozidi kwenda. Unaweza ukaona kila mmoja analalamika, kila mmoja anaonyesha kidole. Hata mashabiki wa Young Africans hawasemi, lakini wanatamani kusikia kauli moja, na kauli hiyo inabidi itolewe na rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi. Aulizwe, bwana, issue ya uwanja ambayo ulisema itakamilika, itaanza ndani ya siku 100 za kwanza, mpaka sasa imefikia wapi? Ni wapi ambapo mmekwama na wapi ambapo mnadhani imekuwa ni tabu nyinyi msiendelee? And then majibu yatakayotolewa yatakuwa yamewasaidia mashabiki wa Young Africans kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mwisho wa siku kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri. I don't know wewe kwako unasemaje katika hili? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kitu nzuri sana. Mimi naitwa Almachus Boniface Kanyasi. Asante sana kwa kuwa nami na nikushukuru pia na nakuomba usubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Asante baba.